Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi Kibaka Mtaalamu. Katika sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo binti Judith alikuwa tayari ameshazama ndani ya nyumba ya mtaalamu mteja wa madawa ya kulevya, na tayari alikuwa ameshampa uroda kijana huyo. Lakini mwisho wa siku mtaalamu alikuwa anamwambia kwamba anampenda Judith. Judith mara ya kwanza alimwambia kwamba asiendelee kumwambia kila wakati, lakini alipomkataza kuondoka na kutaka wakae pale ndani muda wote, ndipo tena alipomuita Judith na mtaalamu alimwambia tena kwamba nakupenda. Je, nini ambacho alijibu Judith mara pale na nini ambayo ilikuwa ni hatma ya kile kilichotokea baina yao? Majibu utaendelea kuyapata ukiendelea kwa pamoja nami ndani ya simulizi nzuri Kibaka Mtaalamu. Hii ikiwa ni sehemu ya 4. Kumbuka mtunzi ni Agen Beris na anapatikana kupitia 0675 824 703. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment na unatupata kupitia 0677 062012. Hakikisha simulizi unaipata kupitia SmixApp ili kuweza kuipata yote kwa haraka zaidi, lakini pia simulizi nyingine nyingi mpya zinaanzia huko kabla ya kutoka sehemu yoyote. Hivyo SmixApp ndo yenyewe habari ya mjini. Nakupenda pia, alijibu kwa sauti nadhifu yenye kuwa na tabasamu mwanana. Wow, hapo sawa. Hapa tutakaa mpaka jioni tukitazamana. Yaani wewe, binti alisema kwa furaha na kuketi. Wakati wao wanacheka, kumbe kule nyumbani kwa Zedi maeneo ya Manyara msiba ndio ulikuwa ukiendelea, na siku hiyo ndio ambayo mama mzazi wa jamaa alikuwa anazikwa. Mjomba wa Zedi alikuwa na huzuni kubwa sana, hakuamini kama Zefania hajaonekana kwenye msiba mama yake mzazi. Alihisi jamaa atakuwa kwenye matatizo makali, maana hata namba yake ya simu hakuwa nayo. Alimuita mdogo wake wa kike na kuzungumza naye. Unajua siku hizi Zedi anatumia madawa kulevya, lakini, alisema mjomba, anaonekana usoni tu. Hata alipokuja hapa nilihisi ameshakuwa kibaka. Da, kweli. Lakini vipi mama yake? Hakuambia lolote kuhusu kijana huyo? Aliuliza mjomba. Nimekumbuka kuna kitu aliniachia hapa, akaniambia kwamba nimpatie Zedi. Kitu gani? Aliuliza, lakini kabla hajajibiwa akatokea ndugu mmoja akawatuliza. Mnasumbua sana kwenye msiba nyinyi, aliongea mtu huyo, ikabidi wabaki kimya. Pia huzuni haikuwa huku tu, huzuni ilikuwa pia nyumbani kwa binti Judith, ambako baba wa Judith alikuwa akilia kwa uchungu kila akikumbuka mambo yaliyokuwa yanamkumba binti yake. Alimlaumu mke wake, alafu mbaya zaidi hakutaka Judith afahamu kuwa yeye ni baba yake mzazi, na pia binti hakujua hilo. Yeye alidhani kwamba baba huyo aliamua kumsaidia bure, kumbe baba huyo alimchukua kwa ujanja ujanja tu na ni mtoto wake wa kumzaa kabisa. Siku hiyo mzee alijaribu kutoka nyumbani na kwenda hadi sehemu moja, akapaki gari lake alafu akampigia Judith simu. Muda huo Zedi alikuwa anaoga na Judith alikuwa amejilaza kitandani, anakumbuka mambo yaliyomsumbua sana katika familia ile ya Wambura, na ndipo aliposikia simu ikiita. Ilibidi achukue simu ile na kuipokea. Hello, aliongea. Mwanangu Judith, upo salama kweli? Niko salama baba, tena nina furaha sana. Useme hivyo. Hiyo furaha unaipata wapi? Sikiliza, nataka nikutumie hela kidogo hapa, ununue kitanda na godoro, jiko na vyombo vya ndani, alafu ukapange mahali, usizurure mtaani, okay? Alisema mzee. Sawa baba, nitashukuru, alisema binti. Sawa, kila siku muombe Mungu, usisahau kusoma neno lake, sawa eh? Sawa baba. Baba alikata simu na kuingia kwenye kikokotoo cha simu hiyo, alafu akapiga hesabu za vitu vyote vilivyompasa, akapata jumla ya shilingi 567,000, alafu akaongeza hapo na 100,000 ya matumizi. Alimtumia binti hela kutokea NMB Mobile kwenda Tigo Pesa. Binti alifurahi sana. Alimwandikia message baba yake. Asante baba, nashukuru sana. Umekuwa baba mwema kwangu sana, na natamani hata ungelikuwa ni baba yangu wa kunizaa. Nakupenda sana. Alituma message hiyo kwa hisia kweli kweli. Mzee kule alipokuwa baada ya kusoma SMS hiyo alilia huku akiongea kwa sauti yenye kuiku kweli kweli. Da, natamani sana ujue kwa mimi baba yako, lakini sio wakati sahihi. Alipiga ngumi kwenye usukani na kukilaza kichwa kwenye siti huku akijutia maisha yake ya nyuma. Japo alikuwa na stress, ila binti yake alikuwa na furaha sana muda huo. Baada ya dakika kadhaa, Zefania alirudi chumbani na kusimama muda akiwa anamtazama binti huyo.
Binti alitabasamu baada ya kuona mtaalamu anamtazama. Mbona waniangalia? Alisema mtoto wa kike na kucheka. Ghafla Zefania alianza kutetemeka na mishipa kukamaa, halafu akadondoka chini puu. Zedi! Binti aliita kwa mshtuko na kumfuata mtaalamu pale alipokuwa amedondoka. Alishangaa mwamba anatemeka usoni, alionekana kuna kitu anataka kusema lakini alishindwa kuzungumza. Mwili ulionekana umemwishia nguvu. Mungu wangu. Binti alichanganyikiwa na akajikuta anazunguka chumbani bila kutarajia, na ndipo mwisho aliifuma Biblia na kuanza kumwombea mtaalamu. Shindwa shetani, huna mamlaka ndani ya mwili wa huyu kijana. Ondoka na kuamuru. Alikuwa akiomba huku akiwa anatoa machozi, hakuona kama maombi yake yanasaidia, akatoka nje. Jamani, nisaidieni jamani, uwi, anakufa Zefania. Aliongea nje ya nyumba, lakini kulikuwa hamna mtu hata mmoja pale. Ndipo alipotoka kijana mmoja katika chumba cha jirani na kumkuta binti pale nje akiwa analia. Sister vipi? Aliuliza. Jamani kaka, naomba msaidie kwa ndani anatetemeka tu, sielewi tatizo ni nini, alisema binti kwa kilukaluka kwa uoga. Yule kijana alisogea hadi mlangoni mwa Zefania akamwona akiwa amelala chini, mishipa imemsema kama nini vile. Atakufa huyo, alisema kijana huyo. Anakufa? Binti aliuliza kwa mshtuko. Subiri nakuja. Kijana yule aliinuka taratibu na kutoka nje ya chumba kile akaenda hadi chumbani kwake. Alitoka akiwa ameshika sindano moja hivi ya madawa ya kulevya. Akaingia pale chumbani tena na kushika mkono wa mtaalamu, alafu akaudunga kwenye mshipa na kuizamisha mpaka mwisho, kisha akanyunyizia dawa halafu akaichomoa. Ni dawa gani? Binti aliuliza kwa mshangao, maana hakujua. Kijana huyu ameathirika na madawa ya kulevya aina ya kokeni. Sasa akichukua muda mrefu bila kujidunga madawa haya atakuwa kama hivi, na anaumia sana ikosekana mwilini mwake. Hivyo anaweza kufariki dunia akikosa. Nini? Binti hakuamini. Ndio hivyo, alisema mwamba na kuinuka akatoka. Sasa ulichomdunga wewe ni nini? Akiamka atakwambia ni nini, alisema na kuondoka akaenda chumbani kwake. Kwa woga binti alimtazama Zefania alafu akaenda uketi kitandani kwa kiwaza. Sasa ndio mambo gani haya? Aliwaza, mara akaanza kuongea peke yake. Kama ndo hivi, mimi namtoroka naenda kupanga zangu, alisema binti. Alipokuwa anazidi kumtazama aliona kama ameacha kutetemeka, mishipa ilianza kurudi kama zamani, hivyo ikawa kama inaelekea kuwa salama kwake. Hata hivyo, baada ya nusu saa mtaalamu alikuwa ameshakuwa kawaida. Alimtazama binti usoni. Judith, alisema na kuinuka pale chini, alafu akaketi pembeni yake na kumshika begani. Binti aliogopa sana, akajitoa pale na kusimama, kitendo kilichomnyima jamaa furaha kabisa. Ina maana unaniogopa kiasi hicho jamani mpenzi? Alisema mwamba. Aku, mimi nakuogopa. Kumbe umeathirika na madawa yako ya kulevya huko? La, ndio, nina miezi mitatu tangu nimeanza kutumia madawa. Sasa kila nikijaribu kuacha napata maumivu makubwa sana. Sijui jambo la kufanya, alisema. Sasa si unaona, mimi kila sana kuambia uache hivi vitu vitakuwa sawa. Judith, nitaacha usijali. Njoo basi uketi hapa, alisema mtaalamu. Haziambukizi hizi ya rosto, alisema kwa kujiamini. Sitaki. Basi sawa, mimi mwenyewe nakuforce unipende. Ndio maana nilipokuwa hapo chini ukawa unaongea unasema kwamba ndio maana utaondoka ukapange zako mwenyewe. Haya, kapange sasa. Zedi aliita kwa huruma na kumsogelea. Usiniite bana, unadharau wewe. Kwanza usepe sasa hivi. Ndio umekasirika? Aliuliza binti na kumshika mabegani mtaalamu huku akitoa mikono iliyokuwa imeshika tama, alafu akamkalia ili ampakate. Alimkalia na kumbusu shavuni mwamba. Yaani mpaka ulazimisho ndo anafanya mambo haya eti? Alisema Zedi. Sio hivyo Zefania, unajua kwamba wewe ni mzuri ila ni sifa zako ndizo zinaniharibia mudi. Mimi nilikupenda tangu siku ile ya kwanza uliponiokoa, lakini sasa je, kweli naweza kutoka na teja? Natamani upate dawa upone nikuzalie watoto, alisema binti, maneno yaliyomshtua sana mwamba. Watoto? Mtaalam alisema kwa mshtuko kweli kweli. Ndiyo, mbona umeshtuka mpenzi wangu? Alisema binti na kumshika jamaa kifuani. Da, nilitamani sana nipate mtoto, ila sijai kupata mwanamke anayenipenda. Wote niliomba wanizalie wakakataa. Hakika nitahakikisha nafanya juu chini ili nipone unizalie watoto. Sawa. Yaani siku nikisikia umepona tu, yani hapo hapo nashika mimba yako, sawa eh? Kila mara Zedi alikuwa akiwaza namna ya kupata dawa ili apone. Hii ni siku chache tu baada ya Judith kumtamkia kuwa akipona lazima atampatia zawadi ya watoto.
Swala hili lilimfanya mtaalamu apende kuwa mzima tena, akiamini kwamba baada ya mama kufa amezaliwa mwanamke mwingine wa kumpa amani ya moyoni. Siku moja Judith alimkabidhi Zefania simu yake. Kwenye hii simu kuna 800,000 na upuzi. Sasa nenda kwenye kibanda cha M-Pesa popote pale, toa 250,000. Ukimaliza nunua jiko dogo la gesi, nunua sufuria 4, sahani 4, bakuli 4, vikombe 4, vijiko 4, miko miwili, mpekecho mmoja, ndoo kubwa 2, ndoo ndogo 2, alafu mchele kilo 10, unga kilo 10, chupa ya chai, chujio, sukari, majani, ungo, vingine jiongeze, ila isizidi hela, tutagombana, alisema binti. Na sigara moja, alisema. Sigara nini? Kwanza kesho tunaenda kanisani, upo? Aliongea binti. Haya bwana, bye. Mtaalamu aliongea na kutoka nje akasepa. Binti yeye alitoa nguo na mashuka nje na kuanza kuzifua. Hata hivyo binti alikuwa anaendelea kufua, mama mwenye nyumba akatoka nje na kuanza kumdondoshia maneno, maana hakuyapenda kabisa mahusiano ya watu wawili. He, we binti mlokole ndio unakaa na teja? Aliuliza mama yule. Judy aliendelea kufua huku akiimba wimbo wa Mercy Masika, nikumbushe wema wako. Si naongea na wewe? Ndio maana kembamba kama skeletoni, aliongea mwanamke huyo. Unamtaka au? Aliuliza Judy kwa hasira kweli kweli. Nimtake nani? Yule mchafu kama nini? Kazi tu kutupigia kelele usiku, shenzi wewe, alisema mama huyo. Pole sana mama, sina muda wa kubishana na wewe. Nafikiri hujanijua vizuri ndio maana unaniambia maneno kama hayo. Una mume wako sasa, tatizo nini? Kodi yako si umepewa? Alisema Judy. Mama mwenye nyumba alitaka kuongea, mara akamwona mumewe anakuja, ikabidi aingie ndani chap na kumwacha binti pale nje akiwa anafua. Za saa hizi, alisema baba huyo. Sio salama kaka. Kwa nini? Mwambie mkache kutukana si wapangaji. Tukimwama wote ataanza kusema kwamba amelogwa, kumbe kajiloga mwenyewe, alisema binti huyo. Amekutukana sana. Si unataka kuona utapofika kimbia? Aliongea. Baba mwenye nyumba aliondoka kwa hasira na kuingia ndani. Sauti za ugomvi zilisikika huko ndani, akimchana kwa nidhamu yake mbaya, alimuomba ajiheshimu. Hata hivyo baadaye Zefania alirudi akiwa na furaha sana. Aliweka vitu ndani na kuketi kitandani. Judith naye aliingia ndani na kumkuta mtaalamu akiwa ameketi huku anacheka kwa furaha. Pole na safari Zedi, uko faster, ndio maana nakupenda, alisema binti, na Zedi aliinuka na kumkumbatia binti kwa nguvu. Na raha mke wangu, alisema. Kwa nini? Nimesikia kwamba kuathirika kwa madawa ya kulevya kunatibika. Kweli? Aliuliza binti. Ndio baby. Wow, mwah. Binti alimbusu mdomoni na ndipo jamaa alimbeba mzima mzima na kumdondosha kitandani, akaanza kumtekenya huku akinyona ndimi. Mtaalamu alinyanyua sketi ya binti na kumpiga kidole binti akakichomoa. Mimi sitaki kidole bwana, alisema. Unataka nini? Hii huku, alisema binti na kuingiza mkono kwenye suruali ya jamaa akashika limti la jamaa. Ipo kwa ajili yako. Baada ya binti hiyo kuitoa humo ndani, alimsogeza jamaa mapajani na kukuta ameshasogeza chupa pembeni. Hiyo ikazama ndani. Ash, alisema binti. Tunamkosea Mungu, ila nasikia utamu mume wangu, alisema kwa hisia na kumvuta jamaa akaanza kuchezea nywele za mtaalamu zilizokuwa zimejisokota sokota. Mtaalamu alichochea mpaka akapata kimoko, alafu akavaa nguo na suruali yake na kutoka. Kwa heri, alisema. Unaenda wapi? Aliuliza binti. Wewe mimi nakuja sasa hivi. Usivute sigara please, tutagombana, alisema binti. Zedi aliondoka moja kwa moja, kumbe leo alikuwa na ruti moja aliyokuwa ameipanga. Alitoa simu mfukoni na kufungua meseji alizokuwa anachati muda sana. Meseji ya mwisho kabisa ilikuwa inasema hivi: kutibika tatizo hilo ni kwamba utapelekwa sober house kwa miezi kadhaa, alafu utarudi ukiwa salama kabisa. Watakuzoesha kuishi bila madawa hayo, ila gharama yake ni kubwa sana. Lazima upate mfadhili. Alirudisha simu mfukoni na kugongea lift ya pikipiki akaenda mpaka Njiro, alafu akasimama getini babake na Judith akiwa anataka kugonga mlango na haikujulikana ameenda kutafuta nini. Da, sijui atakubali, aliwaza huku akijishauri agonge au asigonge. Mara akaona gari inakuja kule na alijua vyema ni ya mzee huyo, ilibidi atulie pale getini ili asionekane mtu mbaya. Gari ilipofika tu hivi mtaalamu alianza kuogopa, maana alivyokuwa tu alihisi kwamba mzee hatomwamini.
Mzee Wambura alimtazama kwa makini akahisi sura sio ngeni, na ndipo aliposimamisha gari na kuanza kushusha kioo. Kijana, vipi tena getini kwangu? Shikamoo mzee. Marhaba, kwema. Kwema tu mzee, nimekuja kukutafuta, sijui unanikumbuka? Aliongea mtaalamu kwa sauti ya nidhamu. Sikumbuki, lakini sura ni kama nishawahi kuiona kabla. Ah mzee, mimi yule kijana ambaye niliokota simu ya mtoto wako na nikaileta hapa nyumbani. Okay, kumbe ni wewe, lakini uliokota au ulimuibia? Aliongea mzee Wambura. Okay. Lakini baba, nahitaji msaada wako. Naomba japo dakika 5 tu nikuelezee. Nakusikiliza. Baba, mimi ni kijana mwenye umri wa miaka 23 tu na sina kazi, nategemea kupora na kufanya matukio mabovu ili tu kujipatia riziki. Tabia hii imenifanya nimeingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya kwa zaidi ya miezi 3 iliyopita. Sasa siku sio nyingi nilipata mwanamke akanipenda, lakini akadai kwamba kwa madawa ninayotumia niache ili tuoane. Kweli nimejaribu kuacha, lakini kila nikiacha ninapata maumivu makali mno, ikiwa kwamba tayari nimeshaathirika. Swala hili limenifanya nikakata tamaa, kwani mimi natamani sana niwe mzima tena. Nimejaribu kuchunguza nikaambiwa kwamba swala hili linatibika. Linatibika kabisa, lakini kwa gharama kubwa sana. Hivyo nimekuja kwako kuomba msaada wa kiuchumi ili niweze kutibiwa. Kijana bwana, kwani wewe unaitwa nani? Naitwa Zefania Anthony. Anthony wa wapi? Aliuliza kwa mshangao kidogo. Kutoka huko Manyara. Manyara, mama yako anaitwa nani? Aliuliza akiwa kidogo anashangaa. Anaitwa Estara. Estara? Alishtuka kidogo na kumtazama. Mama yupo hai au ameshakufa? Aliuliza mzee huyo. Amefariki kama wiki 2 zimepita baba yangu. Aisee, hebu chukua namba yangu alafu tutazidi kuwasiliana. Zedi alitoa simu mfukoni na kuanza kumsikiliza mzee amtajie namba, ndipo mzee alipomtajia na kumwaga. Wakati jamaa anaondoka alikuwa anawaza sana. Mbona nimemtajia jina la mama afa ameshtuka sana? Alijiuliza. Lakini hivyo hivyo mzee alibaki na mawazo kibao huko nyuma. Alikuwa naye anawaza kitu hicho hicho. Akajilaza kwenye sofa na kuanza kutafakari mambo fulani fulani hivi mpaka akasinzia pale pale kwenye kochi. Sasa wakati akiwa amesinzia, mkewe alikuja na chakula na kuweka mezani, halafu akamuita. Mume wangu. Alipoita jamaa hakushtuka, ikabidi amtikise kidogo. Mume wangu. Mzee alishtuka kwenye usingizi mzito na kutaja jina kwa mshtuko. Estara. Alishtuka sana. Mke kusikia lile jina alianza kukasirika. Kwa nini unanidhalilisha hivi mume wangu? Aliongea mama kwa hasira. Kwa nini mke wangu? Unamtaja Estara mbele yangu kweli? Si ulisema kwamba ulimsahau tangu miaka 24 iliyopita wewe? Au ndio umemisi sana eh? Mke wangu, Estara amefariki zaidi ya wiki 2 zimepita sasa. Kinachoniwezesha ni kitu kimoja tu, kama mtoto wake amekuja kwangu kuomba msaada. Mtoto yupi? Judith au? Aliuliza mama. Hapana, kuna kijana mmoja hivi aliyeiba simu ya Judith siku zile jengo la Mama Maria. Sasa leo hii anadai kwamba ameweka kwenye madawa ya kulevya na amemwathiri na anatamani apone na awe mzima kabisa. Msaada anautaka kutoka kwangu. Gharama ni shilingi ngapi? Aliuliza mwanamke huyo. Hata sijafahamu. Sawa, tafakari kwa umakini. Ila watoto wawili wa Estara sawa wote wanatumia hela zako. Judith pamoja na huyo mpya. Aisee, kumbe Judith ni mtoto wa mama yake na Zedi. Mambo yatakuwaje mara baada ya hao watu wawili kujua kwamba wao ni ndugu wa mama mmoja baba tofauti? Basi usicheze mbali na simulizi bomba iende kwa jina la Kibaka Mtaalamu. Mimi kama kawaida nitaendelea kukujuza mengi kutokea hapa katika Sio Simulizi Mix Entertainment. Ni maandishi yaliyokuwa yameandikwa na Bwana Agent Berries ndani ya simulizi hii Kibaka Mtaalamu. Tukutane ndani ya sehemu ya 5. Mimi Director Owen, hapa ni Simulizi Mix.